Naamini ya kwamba uko salama mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, siku nyingine ambayo Mungu ametupa. Mungu wetu ni wa baraka, anatupenda, anatuongoza, anatufungulia njia kila kukicha na ni mwaminifu, hakuna mwingine aliye kama yeye. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hujambo mpendwa mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu ni mwema kila wakati, manake ametupa siku nyingine. Kwambie wengi walitamani kuona siku kama hii, lakini majaliwa hawakupata. Ila kwa baraka zake Mwenyezi Mungu na upendo kwetu sisi tuko hai siku ya leo. Ndio maanake nakualika katika Manyunyu ya Baraka ili tukapate kusikia kutoka kwa Mungu mengi ambayo alikuwa amemwandaa mtumishi wake kwa ajili ya kuzungumza kwa ajili ya maisha yetu. Andaa nafsi yako, andaa moyo wako ili Mungu akanene pamoja na sisi. Naamini ya kwamba tutatiwa nguvu, naamini ya kwamba tutasonga mbele, na zaidi ya yote kwa kuwa Mungu ni mwema hatatubariki. Karibu sana tukapate kusikia kutoka kwake Mwenyezi Mungu, naamini ya kwamba tutabarikiwa. Asante.
Ujambo mtazamaji wangu, ni siku nyingine njema, siku ya Jumanne ambapo namshukuru Mungu kwa kutujalia kukutana mara tena katika runinga hii ya Undugu kwa kipindi ukipendacho cha Manyunyu ya Baraka. Basi ninakukaribisha ili tuendelee kunyunyuziwa baraka zake Mwenyezi Mungu kupitia neno lake. Majina yangu ni Anthony Njagi Mutuku, mchungaji kutoka kanisa la Africa Brotherhood Church Iviani. Basi ninakukaribisha ili tuweze kubarikiwa pamoja kupitia neno lake Mwenyezi Mungu. Na tuombe. Ee Mwenyezi Mungu, ninakushukuru na kulimidi jina lako, ni kwa sababu wewe ni Mungu mwema, Mungu wa upendo, Mungu wa rehema, unayetupenda sana, unayetujali sana. Nakushukuru ni kwa ajili ya kutupa uhai siku ingine mpya. Nakushukuru ni kwa ajili hata kwa nafasi hii njema ambayo umenijalia kukutana na mtazamaji wangu. Bwana Mtakatifu, tunapoendelea kujifunza neno lako, naomba kwako Roho wako Mtakatifu azidi kuwa mwalimu wetu, kutufunulia kwa mapana na marefu yaliyo mapenzi yako, ili tukiyatekeleza tuweze kumiliki baraka zako. Nani katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi tumeomba, amina. Basi mtazamaji wangu, leo ikiwa ni siku ya Jumanne, siku ya pili ya wiki, namshukuru Mungu ni kwa sababu amekuweka hai na mimi pia akaniweka hai ili tukutane leo na tuendelee kujifunza pamoja neno lake. Kumbuka nilisema ya kwamba wiki hii yote kufikia siku ya Jumapili tutakuwa tukijifunza hatua 7 za kufikia utukufu. Na jana tuliweza kujifunza hatua ya kwanza ambayo ni kuwa na kicho cha Mungu. Basi siku ya leo tutaweza kuangazia hatua ya pili ya kufikia utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii hatua ya pili ni uaminifu ama kuwa mwaminifu. Mpendwa mtazamaji, kicho cha Mungu kitadhihirishwa na uaminifu wako kwake Mwenyezi Mungu. Ule uaminifu wetu ndio utadhihirisha kana kwamba tunamcha Mungu. Kwa ajili ya kicho cha Mungu cha Yusufu na uaminifu wake, alipewa kuwa msimamizi wa vyote katika nyumba ya Potifa. Katika kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 6 tunasoma hivi: akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Haleluya. Potifa alimpa Yusufu mamlaka katika nyumba yake kwa sababu aliona yeye ni mwaminifu. Haleluya. Kwa hivyo kicho cha Mungu Ndani yake Yusufu kilitambuliwa na ule uaminifu wake, mpaka yule bwana wake Potifa aliona ya kwamba yote aliyoyafanya yalifanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na akaona ya kwamba huyu kijana ni mwaminifu, akayaacha yote mikononi mwa Yusufu, akampa mamlaka katika nyumba yake. Wewe mtazamaji wangu, u mwaminifu mahali uko, katika hiyo ofisi unayofanya kazi, wewe bosi wako anaweza kutambua uaminifu wako? Kwa mke wako wewe ni mwaminifu? Kwa mume wako wewe ni mwaminifu? Kwa watoto wako wewe ni mwaminifu? Kwa wazazi wako wewe ni mwaminifu? Kwa mpenzi wako wewe ni mwaminifu? Ha? Kwa rafiki zako wewe ni mwaminifu? Mpendwa mtazamaji, uaminifu ni ile hali ya kutokuwa na udanganyifu, kutokuwa na mambo ya ulaghai, kutokuwa na kona kona hapa na pale, ile hali ya kutokuwa mtu mfisadi, kutotaka kutanjilishwa na vitu vya haramu. Unaridhika na kilicho chako na unakaa katika kumwamini Mungu, na wewe umetosheka na hauna ulaghai ndani ya moyo wako. Katika kitabu cha Mithali 21 mstari wa 3 tunasoma, kutenda haki na hukumu humpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka. Mtu ambaye ni mwaminifu ni mtenda haki. Yeye hana upendeleo, haegemei upande ambao kuna uzito ama kuna utajiri. Yeye ni mwaminifu na anatosheka na kilicho chake na handanganyi ili afaidike kwa njia yoyote ile, hata wakati unaofaa na wakati usiofaa, yeye anasimamia ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ni mwaminifu ni mtenda haki. Je, wewe unatenda haki? Inatupasa kumtumikia Mungu kwa uaminifu, kwa moyo wa hiari, bila kulazimishwa, bila kufuatiliwa. Wewe haufanyi kazi wakati bosi yuko karibu, haufanyi kazi kwa sababu eti unaangaliwa, lakini wewe ni mwaminifu na unajua hata kukaa bure ni hatia, na hata wakati wakubwa wako wako karibu, unachapa kazi hata kwa bidii zaidi ya wakati unaangaliwa. Huo ndio uaminifu ambao unahitajika kwetu kama Wakristo. Tusiwe watu ambao ni wa ile iliitwa na wengine malelei. Haiwezekani mpaka tukae katika kumwamini Mungu na tuonyeshe uaminifu wetu katika kule kumcha Mungu, tukijua ya kwamba tunaye Mungu ambaye anatujua, tunaye Mungu ambaye anatutazama. Ni kwa maana katika kitabu cha Mithali sura 13 mstari wa 3, 15 mstari wa 3 tunasoma macho ya Bwana yako kila mahali yakimchunguza mbaya na mwema. Mpendwa mtazamaji, wacha Mungu akikutazama akaone uaminifu wa moyo wako, akinitazama aone uaminifu wa moyo wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akikutazama anaona moyo wa aina gani? Anaweza kutoa ushuhuda wa uaminifu wako, kama vile tunamuona akimtolea Ayubu ushuhuda katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza. Tunaona Mungu akimtolea Ayubu ushuhuda. Mungu anamtolea Ayubu ushuhuda akisema alikuwa mkamilifu na mwelekevu, na mmoja ambaye alimcha Mungu na kuepuka uovu. Uaminifu wa Ayubu ukashuhudiwa naye Mwenyezi Mungu. Ayubu aliaminika machoni pake Mwenyezi Mungu. Je, mtazamaji wangu, wewe ni mtu ambaye anaaminika? Unaweza kuaminika na mume wako? Unaweza kuaminika na mke wako?
Ama ni ile hali ya kukaa katika hofu, maana wewe si mwaminifu. Kuna haja ya kuonyesha kicho chake Mwenyezi Mungu kwa kupitia kuwa Wakristo waaminifu mbele zake Mwenyezi Mungu. Na tunapokuwa na ule uaminifu kuna faida yake. Faida ya kuwa Mkristo mwaminifu, faida ya kuwa mtu mwaminifu, hata katika ile ofisi yako kuwa mwaminifu, hata kwa wale ambao wanakimbizana na uongozi na kutafuta viti na kutafuta vyeo, uaminifu wako unaweza kukuokoa. Na hivyo basi wacha tuangalie faida za kuwa waaminifu. Katika kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 21 na 23 ndipo tunayaona haya. Ukiwa mwaminifu utaaminiwa na watu. Unaaminiwa na watu. Kama vile tunaona Yusufu aliaminika katika nyumba ya Potifa, aliaminiwa na Potifa, hata vyote vikawekwa mikononi mwake, akapewa mamlaka kuwa msimamizi wa vyote katika nyumba ya Potifa. Kwa sababu gani? Aliaminiwa, aliaminika. Haleluya! Unapokuwa mwaminifu, jambo lingine unahifadhiwa. Your possession is restored. Unahifadhiwa. Wewe si mtu wa kurushwa rushwa hapa na pale, unahifadhiwa. Jambo la tatu, ukiwa mwaminifu unakumbalika. Amina. Yaani watu watakukumbali, utakumbalika hata na watoto wako. Kuna hata wazazi ambao hawakumbaliwi na watoto wao, ni kwa sababu wao si waaminifu. Watoto wengine hawezi wakakubalika na hata na wazazi wakaachiwa mambo. Unakuta ya kwamba mzazi wako anatafuta hata jirani amwache pale nyumbani, kwa maana wewe si mwaminifu. Na hiyo ni hali mbaya sana. Tunahitaji kuwa waaminifu ili hata tukumbalike mahala kokote tuendako, katika ofisi yoyote tunayoingia. Hata wakati huu wale mnaitisha kula, uwe mtu ambaye anaweza kukumbalika na watu wa kijiji chake, watu wa kaunti yake, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Maana mtu mwaminifu anazingatia hata maneno anasema. Bwana Yesu apewe sifa. Na bali ya nne, ukiwa mwaminifu unasaidiwa na watu. Wakati uko na shinda, wakati unapitia hali ngumu, unakuta ya kwamba kwa sababu ya uaminifu wako watu wanamiminika kwako na kukusaidia. Nambari ya tano, tunaona ya kwamba uaminifu unakopesheka. Bwana Yesu apewe sifa. Haya ni mambo ambayo yanaonyesha faida ya uaminifu. Katika Zaburi 101 mstari wa 6 tunasoma hivi: macho yangu yatawaelekea waaminifu. Haleluya. Huyu ni Mungu anasema, macho yangu yatawaelekea waaminifu. Ukiwa mwaminifu utakaa katika ulinzi wake Mungu, maana macho yake yatakuelekea. Hivyo Mungu atakuachilia ujikwae, Mungu atakuachilia uanguke, Mungu atakuachilia uendelee katika hali ya aibu na kuteseka. Macho yake yatakuelekea, hivyo yatakuokoa. Kwa sababu gani? Uaminifu. Tazama vile Yusufu imefanyika kwake akiwa katika nchi ya ugenini, ameuzwa na ndugu zake ili akatezekea huko, ili waache kumuona machoni pake. Hawakujali ataenda kukumbana na maisha ya aina gani, lakini kwa sababu ya uaminifu wa Yusufu tunaona macho yake yalimuelekea. Hata katika nyumba ya Potifa akaweza kuona neema machoni pake yule Mumisri. Ni kwa sababu ya kicha chake kwa Mungu na uaminifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ya kujenga uaminifu. Uaminifu tutaujenga kwa njia gani, mtazamaji wangu? Ili uonekane wewe ni mtu mwaminifu, wewe ni Mkristo mwaminifu, kuna kujenga uwe uaminifu.
Na ili kujenga uaminifu wako, jambo la kwanza, kuwa mkweli katika mambo yote. Uwe mkweli, yaani mtu ambaye anasema ukweli, mtu ambaye anaenenda kama vile anavyosema. Yaani ukipanga mipango na watu wako unatekeleza, ukiweka ahadi kwa watu wako unatimiza. Uwe mkweli na utajenga uaminifu wako, watu watakuamini kwa maana wewe ni mkweli. Jambo la pili, ishi maisha matakatifu ili uaminike. Uwe mtakatifu. Ukisema wewe ni Mkristo, ishi maisha ya Ukristo na watu wakamtambue Kristo kupitia mwenendo wako, kupitia usemi wako, kupitia matendo yako, maana unaishi maisha matakatifu kama vile Yusufu alivyoishi. Jambo la tatu, usemi wako uendane na matendo. Usemi wako uendane na matendo, yaani uambatane na yale matendo yako. Usiseme umeokoka na huku wewe unaenda na njia zingine za watu wa kidunia. Usemi wako uendane na matendo. Usiumbili maji na ukunywe pombe mpaka utimize yale unayoyasema. Jambo la nne, tenda haki. Kama utajenga uaminifu wako mpaka ukae katika kutenda haki na bila kuwapendelea watu, yaani unatoa hukumu ya haki, si kuegemea mahali kuna uzito. Hata unaweza kutoa hukumu mbaya mpaka uwe mtenda haki. Na jambo lingine, uwe mnyenyekevu. Pia unyenyekevu wako kwa watu wote kutajenga ule uaminifu wako. Pendwa mtazamaji, basi inatupasa kujenga uaminifu wetu katika kule kuendelea na kicho chake Mwenyezi Mungu. Jambo moja ambalo unafaa ulifahamu na ulikumbuke ni kana kwamba uaminifu unajengwa kwa siku nyingi, kwa miaka mingi. Ili kujenga uaminifu itakugharimu, au ujengwe kwa siku moja tu uaminifu. Maana watu watakaa katika kukupima ili wakuje kujua kana kwamba wewe ni mwaminifu. Na wacha nikuambie, uaminifu ambao unajengwa kwa miaka unabomolewa kwa sekunde tu, na hauwezi kuutengeneza tena. Wakati watu wamepoteza imani na wewe, mambo yako kwisha, wanakosa kukuamini, unapoteza uaminifu wako kabisa. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji wangu, chunga usije ukabomoa ule uaminifu wako. Jenga uaminifu wako kama vile tumeona, uwe mkweli kila wakati, ishi katika utakatifu, usemi wako uendane na matendo, utende haki, uwe mnyenyekevu, na huku utakaa katika kujenga ule uaminifu wako. Basi Bwana akubariki sana mtazamaji wangu, na akusaidie na anisaidie ili tuonyeshe kicho chetu kwake Mwenyezi Mungu kupitia ule uaminifu wetu, na tuendelee kujenga na kutakuwa kwema kwetu. Bwana akubariki na abariki neno lake. Amina. Na tuombe. Ee Mwenyezi Mungu, ninakushukuru ni kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa kutunenea kupitia neno lako Mfalume, neno ambalo imetuchukua katika hatua ya pili ya kufikia utukufu ambao ni kuwa waaminifu. Ninaomba ni kwa ajili ya mtazamaji wangu, kamsaidie kukaa maisha ya uaminifu ili kile kicho chake kwako ikadhihirike. Bwana, ukatusaidie wakati wote kujenga ule uaminifu wetu ili tukafikie ule utukufu ambao Bwana umetuahidi. Asante Jehova kwa ajili ya neno lako. Utubariki sisi wote na utujalie katika mahitaji yetu yote. Bwana mtakatifu, ni asanti kwa maana umesikia. Asante kwa kutubariki, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Basi mpendwa mtazamaji, Asante sana ni kwa ajili ya kutenga huo muda wako. Uendapo sasa kuanza shughuli za siku ya leo, Bwana awe nawe, Bwana na akuongoze, Bwana na akufanikishe hata tutakapokutana tena hapo kesho. Alamsiki.
Neno lake Mwenyezi Mungu limetujia kwa njia spesheli. Naamini ya kwamba kila mmoja ameweza kuelewa na kila mmoja nafsi yake imeweza kuridhika jinsi ambavyo alikuwa ametamani na jinsi ambavyo alikuwa akitaka Roho Mungu kumzungumzia ndani ya maisha yetu. Neno hilo ni neno la ushujaa na ni neno la kututia nguvu na ni neno ambalo ni la kutuinua kutoka nafsi moja hadi nyingine na ni neno ambalo ni la kututetea sisi wa Kristo. Naamini kwamba neno hilo litakuwa la maana katika maisha yetu. Nikikushukuru wewe kwa kuteua wakati wako ili kuweza kutusikiza na kutufuata katika kila shughuli zote ambazo tunafanya. Mwenyezi Mungu na akubariki, akuzidishie mema na zaidi ya yote pamoja na wewe. Kesho ni siku nyingine. Kwa heri ya kuonana, wakati mwema.